Moja, kuna kitu nimekiona kwenye mechi ya Mwanza hiki, nahisi Dar es Salaam Young Africans kama kuna uwezekano wanatakiwa wakitoe, watafute kama kuna jarara wakakifukie kabisa, wakifunike kule. Unajua Dar Young Africans winning mentality imepungua sana, ile ari ya ushindi. Yaani ukiwatazama, natumia case study ya Mwanza, yaani Yanga ukiwafunga ndio wanaamka, wakisawazisha goli wanapoa. Kama hujawafunga inakuwa inacheza timu kama maji ya uvuguvugu. Ukiwafunga goli wananyanyuka, wakisawazisha goli wananyanyuka, wanakuwa moto, wakishafunga goli wanapoa. Na ndio maana walishindwa kuifunga timu ambayo ilikuwa na wachezaji 9 ndani ya dakika 50, kwa sababu hii kwamba wakishaona mzani uko level, mzani kwenye percentage wise wameshakuwa na insurance level performance. Magoli labda ni moja moja ama mechi ni sare, unaiona timu haipambani, fighting spirit yake inakuwa ni ndogo. Wakati mimi kwa kuijua kwangu Yanga wakisha kufunga goli wanaendelea kukutafuta kufunge magoli mengine. Tumeona timu mbili ziliwahi kujichanganya kama sio tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, zilikula goli za kutosha. Nakumbuka sana timu ya JKT Tanzania chini ya Ahmad Ally ilijichanganya, ilikula goli za kutosha. Nakumbuka sana Mbeya City chini ya Mecky Maxime ilikwenda kucheza na Yanga ikajichanganya, imejichanganya kucheza kwa kupishana na Dar es Salaam Young Africans, ilikula goli za kutosha mpaka half time goli zilikuwa nyingi kweli, tukajua kabisa kwamba kama wasipoonea huruma kuna possibility kubwa sana goli zinaweza zikajikuta zinafika za kutosha mpaka goli 10. Sasa Yanga ya sasa hivi, Watanzania wanaoifuatilia mechi ikiwa ni bila bila, Yanga haiamki, ukiwafunga goli wanaamka. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kurudisha winning mentality ndani ya timu, na hili ni swala la psychology. Mkurugenzi wa ufundi ambaye yupo kwenye timu, technical director, wanatakiwa kukaa na wachezaji warudishe ari ya kupambana kwenye mechi ya Azam. Wasiruhusu mechi na kwenda bila bila na wachezaji wanaona kawaida. Hili ni jambo baya sana kwenye timu ambalo nimeliona wachezaji wako nalo. Mfano, unamuona anayebaki anapambana kama timu inaongozwa goli moja ni Allan Okello. Haiwezekani Allan Okello tunayemzungumza kwenye msimamo kwenye wafungaji watatu bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ukimtoa Faisal mwenye magoli 14, Moss unamzungumzia mchezaji wa Singida ambaye tayari ameshatupia kwenye kamba goli 12, Allan Okello yuko pale, ni wachezaji watatu wenye magoli mengi. Haiwezekani Allan Okello peke yake ndio anabaki na determination dakika 90, kwa maana ya kwamba ukiona timu haijapata magoli anapambana sana, warau utamuona anaingia kwenye penalty box kusababisha makosa, anapiga faulo vizuri, ni mara chache sana. Na hisi ni kwenye mechi ya Mwanza tu ambayo mechi ilikuwa na pressure, baadhi ya faulo zake zilikuwa zinapaa juu, lakini ni mchezaji ambaye determination yake ya kuhakikisha kwamba anaipambania timu ni yenye ubora mkubwa. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa Yanga ni kutengeneza ama kurejesha winning mentality itakayowasababisha washinde. Lakini jambo la pili ni kuto kuruhusu mipira ya juu. Imeshaonekana kwamba Dar es Salaam Young Africans baada ya kuondoka Dickson Job, baada ya kupata majeraha, eneo la defense la kikosi cha Dar es Salaam Young Africans liko unstable. Na mimi nazungumza wazi kwamba eneo la defense kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, eneo lile liko unstable regardless ya kwamba Yanga imefungwa magoli machache, magoli 9, lakini eneo lao la ulinzi kutokuwepo kwa kijana huyu wa Morogoro Dickson Job, kuna sehemu defense na shake. Sasa maana yake nini? Dar es Salaam Young Africans, moja ya kitu ambacho mwalimu Moulin anatakiwa kukifanyia kazi ni kutokuruhusu mipira ya juu wachezaji wa Azam ndio wawe watu wa kwanza kuigusa, maana yake Yanga ataumia. Yaani ikitokea eiza Yahya Zaid kapiga cross, Idi Nado kapiga cross, mtu wa kwanza kuifikia ile cross awe ni Kibwana Shomari. Mtu wa kwanza.